Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Neno la Mungu linasema, na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu. Ni Mungu anaruhusu, ni Mungu anaagiza, ni Yesu ambaye ni Kristo anaagiza, analiruhusu kanisa, anaruhusu madhabahu yake namna gani iwe na utayari wa kupokea, namna gani Yesu anapanda roho kwenye moyo wa mtu wa kanisa kwamba lazima awe mtoaji. Ndio maana yake. Asili ya neno linapokuja kwako unatakiwa ulipokee. Ukishalipokea likae ndani ya moyo wako. Likishakaa ndani ya moyo wako, litendee kazi. Lifanyie nini? Kazi. Ukishalitendea kazi, ukalifanyia kazi, ndio Mungu mwenyewe. Kumbukeni nimewambia hili neno na huu ujumbe ndiye Mungu. Kwa hiyo Mungu anapopata nafasi ndani mwako kukaa, maana yake unaenda kufanikiwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, piga peni nyekundu hapo. Kwa hiyo sio kila mji wowote unaweza kaenda kupeleka injili watu wakakukubali. Lakini huo mji ukiingia ukapeleka injili, wakisema karibu, chochote watakachokiandaa pokea. Na wao wanahubiriwa na kufundishwa kwamba wawe na utayari kufanyaje? Kutoa. Hamjanielewa? Unajua kizazi cha sasa ni cha nyoka. Kinapoanza tu kuhubiriwa neno kutoa ni kesi. Kwa nini ni kesi? Sio asili yao. Shetani kwenye utoaji sio asili yake. Neno la Mungu linasema, na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu. Mtakula hivyo vyakula, mtapokea hizo sadaka kutoka wapi? Hivyo vyakula kutoka wapi? Kinachohubiriwa hapa ni moyo wa utoaji. Kwani makini sana watu wa Mungu, ujumbe mimi ni mtume. Mnanielewa? Jumbe zangu ni ngumu kidogo. Mnanielewa? Mimi sitembei kwenye hii mbingu mlipo. Hata wanafunzi wa Yesu, Yesu alipoishi nao aliwapa huu ujumbe, hawakumuelewa. Ni kwa sababu ya aina ya mbingu waliokuwepo. Hata nyinyi hamtanielewa, kwa sababu wanaostahili kutoa na wanaoagizwa kutoa ni nyinyi. Na nyinyi tukiwatazama asili yenu sio ya kutoa. Kwa mtakapopokea ujumbe wa utoaji, lazima mioyo yenu itastuka. Ndio maana leo hii injili ikihubiriwa mara watu wanasema injili ni bure bwana. Injili ni bure. Ah, sawa. Lakini leo nawapa siri, injili sio bure. Kama ulikuwa hujui. Kabla nataka Mungu jitahidi. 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 Injili sio bure, asikudanganye mtu.
Injili inagharamiwa. Usipoigharamia injili usitegemee. Ndio maana ukutana na mtu asikia, yani la leo niliona yani nina uvivu yani la hadi nikafike kanisani. Pana gharama. Ili neno lilihubiriwa kwa wanadamu wanaotoka kwenye koo mbalimbali na makabila mbalimbali. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na mji wowote mtakaoingia. Wanaingia kufanya nini? Msimamizi wa huduma walipelekwa
Kuhubiri Injili.
Kuhubiri Injili. Kwa walipoambiwa wafike kwenye kuhubiri Injili, wakifanywaje?
Wakikaribishwa wakaribie.
Wakishakaribia
wapokee watakavyopewa.
Watakavyopewa wale.
Amina.
Watafune.
Amina.
Aliwaruhusu.
Amina.
Kama. Nani atakayewapa? Wale wenyeji ambao wamepelekewa nini?
Habari njema.
Habari njema hiyo. Injili sio bure. Igaramie. Wanaokuja wanatakiwa kula. Hapo watu wamestuka. Hapo watu wamestuka. Watu wamestuka. Leo Mungu ametoa fursa hii, ni somo ambalo litaifungua kanisa. Umenielewa? Kanisa linashindwa kuhubiri Injili, linashindwa kuhubiria kuhusu matoleo, linaogopa. Kuna mahala walisoma tu wakaona kama Injili inatolewa bure, kwamba Biblia inasema Injili ni bure. Hapana. Tutapitia vifungu leo. Na naomba nguvu ya Roho Mtakatifu ijifunue ndani mwenu, mwe na ufahamu rasmi leo, bibi zenu waondoke huko. Wakorinto wa kwanza 9 mstari tunaanzia wa 7. Ni haki ya kanisa, ni haki ya mtumishi, ni haki ya aliyokoka kupokea. Kuwa tajiri ni haki. Kanisa kuwa na nguvu ya kujitegemea ni haki. Neno la Mungu linasema hivi: askari gani? Nikiulizwa, mnaulizwa nyinyi, mnasikia? Alafu moyoni mwako na ufahamu wako utajijibu. Neno linauliza, Mungu anakuuliza wewe. Wewe unasema injili ni ya bure. Wewe si ndio unavyosema? Yaani ufahamu wako. Usiseme hapana. Maana ya kufundishana, yani maana yake ufahamu wetu. Umekaa unaamini kwamba injili ya Kristo ni bure. Sasa kwa sababu hili neno ndo Mungu mwenyewe anatufungua kwenye ufahamu. Hili ni swali. Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ehe, jibu sasa. Ni askari gani? Tujibu wewe. Nono unatoa macho. Ni askari gani?
Hayupo askari ambaye anaweza akaenda vitani kwa gharama zake.
Kwa nini hayupo?
Kwa sababu nikichukulia mfano kipindi vita ya Malawi na Tanzania, kipindi wanataka wafanye ile vita, wanajeshi walipita pale Mbinga wakakusanya mafuta kwenye sheli zote, afu wakaenda nayo kule Nyasa.
Ya kufanyia nini?
Kwa ajili ya yale mafuta yawasaidie katika safari.
Kwa nini hawakushtakiwa na wananchi?
Hawakushtakiwa kwa sababu walichokifanya walikuwa wanafanya kwa sababu ya faida ya wenyewe wananchi, lakini pia walikuwa na mamlaka.
Na lile jeshi inaitwa jeshi la Kwa walikuwa wanaenda kuokolewa lazima walipie.
wananchi. wananchi,
Haleluya. Haleluya. Ka. Huo ni mfano mdogo. Kuna mfano mwingine ulikuwa hujazaliwa. Vita ya Uganda. Hata mwinjilisti alikuwa hajazaliwa. Huyu aliyeshika maiki.
Nilikuwa nimezaliwa.
Ulikuwa umeiona kwa sababu kwenu ni Bukoba. Eh?
Vita ya Uganda, kila kijiji waliweza kuchanga ng'ombe, mbuzi, mahindi. Mzee Mwepelo, unafahamu hilo?
Ndio, nilikuwa Njosi nasoma.
Unaona? Alikuwa Njosi anasoma miaka hiyo.
Mimi nilikuwa darasa la nne shule ya msingi.
Unaona? Amiri jeshi mkuu wa Tanzania wote waliweza kuchanga ili jeshi likapigane nini?
Vita.
Hapo wewe hutaki kuhubiri injili pamoja na mtume. Kisa ametumwa mtume. Ufahamu. Na kwa sababu tunatoka kwenye kizazi cha nyoka ambacho chenye asili yake sio ya kutoa, kinalia. Naomba kwa utulivu. Leo tunasimama hapa kuleta neno ambalo ndo Mungu mwenyewe. Ni ufahamu. Kumbukeni, Mungu ni ufahamu nyinyi. Na shetani ni nini?
Ni ufahamu.
Wewe ukikaa kwamba injili ni bure, utaendelea kukaa hivyo hivyo. Maana ile roho iliyo ndani mwako ya ufahamu wa kusema injili ni bure itaendelea kuleta umaskini ndani mwako. Magonjwa yataendelea kukaa. Nani atakayepeleka injili? Si wewe unaipokea. Mimi nashangaa sana Wapentekoste wanataka kupeleka injili mahala, wanaenda mitaani kwa watu ambao sio waokovu na daftari ili wawachangie. Wakati anayekula mziki, Mungu wao, mimi unaruka na kakoti unatupa nje, utoi sadaka. Akakutolee mtu wa huko. Hiyo sio injili. Ni askari gani anayekwenda vitani bila kugharamiwa? Nyuma mnanisikia huko? Amina. Mnanisikia? Amina. Tunahitaji ushindi wa neno la Mungu. Tunaposema ushindi, tunamtaka huyu Mungu akadhihirike mahali popote pale. Amina. Amina. Ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Kuna kiulizo kule. Nadhani jibu mnalo. Mmesema hakuna? Mmesema hakuna askari anayeenda kwa gharama zake. Si ndio maana yake? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Ni nani? Nani mwingine wa kujibu huko? Ni mkulima gani anayepanda viazi asiyetaka kula hivyo viazi atakaovuna? Ni yupi huyo mkulima? Nyoshe mkono hapo. Kwa nini hayupo? Analima ili iwe Unataka kujibu? Mpe maiki huyo. Unapopewa nafasi ya kujibu, maana ni neema kwako, silete masiara.
Hayupo.
Kwa nini hayupo? Kila mtu anategemea nini?
Kazi.
Akilima anategemea nini?
Avune.
Akishavuna Hata asipokula anaenda kuuza, anashika nini hiyo?
kula. Fedha.
Tayari amekula huyo, kuna kitu anategemea kupata.
Amen.
Hakuna anayeenda shamba kwa ajili ya kupoteza muda. Kwa nini leo kanisa linaonekana ni la kupoteza tu muda? Watu ukihubiri namna ya kutoa matoleo wanasema injili ni bure. Kwa nini? Kwa nini? Kumbukeni, Mungu ni ufahamu na shetani ni ufahamu. Mungu msifikiri ni lidudu la aina gani, wala shetani mkafikiri ni lidudu la aina gani. Ni ufahamu. Leo nakuletea ufahamu. Kuanzia leo utambue injili sio bure. Injili inagharamiwa. Ili umpate Kristo wewe lazima ugharamie. Kama vile yeye Mungu ndo mwanzo wa kugharamia injili. Ili aweze kumshinda shetani alitoa mwana wake wa pekee Mungu. Akafa wapi? Leo hii ni mshindi duniani. Haleluya. Wewe unataka kuwa mshindi huku unajiendea.
Na gharama. Hapa Homina wanaombea bure, unaenda tu. Unaenda. Unaenda kizo umesikia bure. Kwa kupitia ujumbe utakubadilisha ufahamu wako. Kwamba hata kama Homina wanaombea bure, beba sadaka. Amina. Umenielewa? Mimi nina uwezo wa kutangaza tena kwamba kuombewa ni milioni. Mimi nina uwezo. Amina. Na uwezo wa kutangaza. Watu wanashangaa. Kama umebana utakuja. Kama hujabana utakaa wewe. Hapo utatulia. Lakini injili Mungu amesema nikwambie, uzima wowote ule, uhai wowote ule haupatikaniki bure. Lazima ujitoe. Katika kujitoa kuko kwa aina nyingi ndani ya kumtafuta Kristo. Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi hilo? Ni nani? Unafuga ng'ombe, hunywi maziwa. We mama, nakuona unauza sana maziwa. Umefuga ng'ombe, sio maana yake? Wewe mwenyewe huyo huyo. Nakuonaga asubuhi asubuhi unauza sana maziwa wewe.
Ndiyo.
Umefuga ng'ombe?
Ndiyo.
Kusudi ilikuwa ni nini?
Ili niuze nipate pesa.
Ili upate pesa.
Ndiyo.
Kwa hata kunywa wewe unywaji maziwa yale.
Nakunywaga.
Aisee, kama unakunywa ule mkojo wa punda ule.
Hapana.
Unajua hivi vitu bwana. Chai yeye anakunywa ya rangi. Ila mjini anawapelekea watu wakanywe chai ya maziwa. Hebu naomba utamke tena. Ulilenga nini kuwafuga hao ng'ombe?
Nililenga kunywa mimi mwenyewe halafu na kuuza ili nipate pesa.
Kwa kila kitu tunachokifanya lazima kuwe na faida. Kwa nini hili kanisa likiongelea namna ya kuendesha injili kwa njia ya matoleo ili mtoe nyinyi hamna utayari? Kwa nini? Katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apururapo nafaka, usimfunge kinywa ng'ombe. Mama yule ni mfugaji. We mama, simama tena, we ni mfugaji. Lengo kubwa ni kupata maziwa. Na yale maziwa yanagawanyika katika sehemu mbili. Ukipata yale maziwa ni kwa ajili ya kunywa kama familia, pili unauza ili ushiriki katika kushika uchumi. Maana uwe na nini? Na fedha. Lakini yule ng'ombe wako si lazima umpe chakula.
Ndiyo.
Ukimwona anakula pale unachukia?
Hapana.
Kwa nini?
Ili naye ashibe, ili anipe na yeye maziwa.
Haleluya. Mungu amenituma niwaambie, injili sio ya bure. Mmenielewa? Mungu aliyenituma ni nipe, nipe. Nimehubiri muda mrefu sana injili ya namna hii. Kwa nini watu hawabadiliki? Tunakosa kumwona Mungu, kudhihirishwa kwa Mungu ndani yetu ni kwa sababu ya mioyo yetu ni migumu na ufahamu wetu ni mdogo. Watu wa Mungu, lengo kubwa na kusudi kubwa la huu ujumbe, Mungu anapenda kuona kubadilika. Mmenielewa watu wa Mungu? Wewe ni wa kwake. Amekuleta mara hapa kwa kusudi ili uweze kushiriki kujenga ufalme wa kwake. Na ili uweze kujenga ufalme wa kwake, zile sadaka anayekupa ni yeye mwenyewe. Shida nini? Shida nini? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Ni maulizo matupu. Kila neno lililolipitia watu wa Mungu lina kiulizo. Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu. Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini. Alimaye nafaka ni haki yake kulima. Unatumaini kupata nini unapopanda viazi? Unapoenda shamba unategemea kupata nini? Tutumie Kiswahili rahisi. Unategemea kupata nini? Si mazao. Unategemea kuvuna. Ndio maana wapo wengine wanaenda kulima wanasema mimi sio ya kuuza, ni kufanyaje? Kwa nini unasema hivyo? Leo napanda mbegu.
Yenye roho ya utoaji, ili Mungu aweze kujifunua katikati ya jamii. Haleluya. Haleluya. Ujumbe wa leo unatufundisha kubadilika katika mioyo na ufahamu wetu. Watu wa Mungu asikudanganye. Injili ya Kristo sio ya bure. Anayekupa huo ufahamu kwamba injili ya Kristo ni bure ni shetani. Anajua tu shetani kwamba kanisa likijengeka katika uchumi, yeye anaanguka. Lakini hadi uyafahamu hayo ni kwa kupitia jumbe zenye nguvu ya Roho Mtakatifu kama mwalimu na kiongozi. Naamini leo ufahamu wako umefunguka. Haleluya. Amina. Na mmoja aliniuliza swali kwenye kipindi juzi kwamba sasa mtume unahubiri utoaji, kwamba neno la kutoa, katikati pana neno heri kutoa, na neno heri maana nyingine ni baraka, na neno baraka maana nyingine ni kuzidi, maanake ni kupata zaidi. Je, mimi nimeenda shamba, nimelima, nimepata hasara, ni lazima nitoe? Aliuliza hivi. Aliuliza hivyo. Nimeenda shambani kulima. Maana alitegemea kufanyaje? Kupata. Hajapata. Lazima nitoe. Nani atamsaidia kujibia?
Utatoa kidogo na Mungu.
No?
Utatoa kidogo na wewe upate kidogo.
Utatoa kidogo.
Na wewe upate kidogo.
Sasa yeye alisema atatoaje wakati amepata hasara?
Utatoa sasa utafanyaje?
Kama mama. Yeye analia. Inamuuma. Kumbe yeye kutoa kwake mpaka apate faida. Lakini alitumia akili kwa sababu amefundishwa kwamba fungu la 10 linatokana na nini? Sasa hana faida, atatoaje fungu la 10? Aliuliza swali moja zuri sana. Yaani manake ameenda shambani hajavuna kabisa. Na kama amevuna, amevuna kidogo. Kwa nini kila kidogo usikifanye kuwa faida, uanzishe maisha mapya? Manake ulienda wewe kama wewe shambani. Manake mimi nilivyofundisha yule Mungu aliyenituma mimi, yeye yani ukitoa lazima. Sasa alikuwa anafundisha baraka. Au alikuwa anafundisha nini watu wa Mungu? Tukasema baraka maana yake nini? Na lengo kubwa alikuwa amefundisha kwamba nini? Kutoa. Kwamba tuwe na mioyo ya nini? Kwamba tukitaka kubarikiwa, tukitaka kupata tuwe. Maana yake huyu mtu anashindwa kuvuna, yeye sio mtoaji. Mimi nikamshauri kwamba hata kama umeenda kwa hasara, hicho hicho kidogo anza kufanyaje? Ukishatoa kalime tena utaona faida. Haleluya. Haleluya. Mmoja akapiga simu akasema, mimi moyo wangu umeshikwa sana ninapoona kutoa ndo. Nikamwambia mwanangu, hujakosea. Kanisa mioyo yao imeshikwa. Inaposikia kutoa inatetemeka. Inatetemeka. Luka 10 mstari wa 7 tumalize. Mmenielewa hapo? Nani hajanielewa? Ujumbe wa sadaka mgumu. Usidanganye mtu bwana. Ni injili, ukipangiwa lipa milioni lipa. Si unaumwa? Wewe ulienda huko kwa waganga ukachukua mwenyewe mauchawi. Utaki nini? Kwa waganga ulitoa. Ila kwenye injili ya Kristo ha? Na mlivyo wajinga, ujinga sio tusi. Mmesema injili inasema mlipewa bure. Toeni. Mbona wewe mchungaji wako hajapewa? Nani mchungaji eti? Mbona hajakuponya?
Eti Yesu mchungaji hajapewa? Eh? Mnajua maana ya kupewa? Eti nimewafundisha Mungu hatoi hivi hivi. Kuna gharama. Au hujanielewa? Hawa mitume waliambiwa mmepewa bure, toeni bure. Kuna gharama walitoa kwa Yesu. Ndio maana walipata fursa ya kupewa ule upako. Kama wewe unasema injili ni bure, kwa nini yule mtume anafanya hivi? Wewe mchungaji wako kwani hajapewa? Si ndio Mungu huyo? Kwani hakuponyi? Eh? Eh?
Hajagharimia. Hajaingia gharama.
Hebu ingia gharama bwana. Injili sio bure. Moyo tu kutoa kwa ajili ya kuhubiri injili kwa ajili ya sadaka ni gharama. Kutoa huo moyo kutoka kwa babu yako na bibi yako kuna gharama. Ndio maana mmoja alisema moyo wake, yani inapofikia kuhubiri injili na sadaka kwenye hii madhabahu, moyo na Luka 10:7, neno la Mungu linasema hivi: basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo mkila na kunywa vya kwao. Neno la Mungu linasema basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Amestahili kupewa nini?
Ujira wake.
Kupewa nini?
Ujira wake.
Wa madhabahuni?
Anakula madhabahuni.
Wa hekaluni?
Anakula hekaluni.
Tunda la Roho Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha watu wa Mungu.
ni upendo. ni upendo. ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Upendo ukikaa kwenye mioyo yetu, tutamtolea Mungu.
Amina.
Tutahubiri injili.
Amina.
Kwa sababu itakuwa ni asili. Aliyekaa ndani ya mioyo yetu atakuwa ni yeye mwenyewe ambaye ni pendo. Kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya kutukomboa sisi. Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Amina watu wa Mungu.